Sababu kubwa ya kwa nini wasomi wanaitwa wa mawakili wanaitwa wasomi ni kwa sababu kazi yetu inatutaka tusome kila saa na kila dakika. Huwezi kwenda mahakamani hujasoma na huwezi kufanya chochote kile kinachohusiana na uwakili au wanasheria kabla hujasoma. Kwa hiyo unaona kwamba hata TLS wameweka utaratibu wa zile continuing education. Maana lazima uwe unakuwa brushed na new development. Nyewe mnaona kabisa ni namna gani sheria kila siku, kila bunge linapokaa zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo kusoma na kukaa darasani kwa wanasheria ni jambo la kawaida na la msingi kabisa. Kwa hiyo toka jana na leo tumeona mawakili wetu wapatao 30 wakipata mafunzo hasa zaidi kwenye namna ya kuendesha hizi kesi ambazo ni za kimkakati, lakini zaidi kesi zinazohusiana na malalamiko yatokanayo na uchaguzi, election disputes. Kwa hiyo wamepata mafunzo ya namna ya kufanya hizi election au kuendesha kesi za au mashauri yanayotokanayo na malalamiko kadhaa ya kiuchaguzi, na ni mwendelezo tu kwa sababu mafunzo haya yalikuwa yameanza na tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja na Tanganyika Law Society, kwa sababu Tanganyika Law Society ndio mlezi wa mawakili na kuhakikisha kwamba mawakili wanakuwa wanapata uzoefu kulingana na ile need au takwa lililo kwenye jamii. Jamii inaweza kawa ina takwa la mawakili la kazi ya kisheria, lakini wakati mwingine ikakosekana watu wenye utaalamu katika eneo. Kama nilivyosema toka juzi, tuna wataalamu wachache sana kwenye maeneo ya kesi za katiba, kesi za human rights, lakini kesi za mashauri ya kiuchaguzi. Mawakili ambao walikuwa ni wakubwa kama nilivyokuwa nasema kina marehemu mzee wetu Lamwai na wengine, ni wale ambao walianza katika tunaanza na mfumo wa vyama vingi. Tunahitaji pia kupata mawakili ambao katika kizazi chetu watakuwa na uwezo wa kuendesha hizi kesi zote za katiba, lakini na hizi ambazo ni mashauri yatokanayo na migogoro ya kiuchaguzi. Na tunakwenda kwenye uchaguzi, kwa hiyo tunaamini kabisa mara baada ya uchaguzi huwa kunakuwa kuna kesi nyingi ambazo zinakwenda mahakamani, na tunashukuru kwamba upande wa kudili na malalamiko ya kiuchaguzi inapokuja kwenye maeneo ya mahakama zimekuwa zikienda vizuri, hasa kwa uchaguzi uliopita mambo yalikwenda vizuri sana kwa sababu kesi ziliendeshwa vizuri kwa haraka ndani ya ule muda. Mara nyingi kesi za uchaguzi zinatakiwa ziwe zimeisha ndani ya mwaka mmoja kwa mujibu wa sheria. Sasa ili iweze kuwa hivyo lazima uwe umepata kwanza mawakili waliokuwa trained vizuri, lakini pia upate na upande wa judiciary ambao pia wamekuwa trained. Kwa hiyo mwisho wa siku inasaidia kuleta ile tunachoita electoral justice. Yaani maana yake ni zile haki ambazo zinatokana na mchakato wa kiuchaguzi. Kwa hiyo sasa hili iweze kwenda vizuri, lazima kuwe kuna watu ambao watakuwa tayari kusaidia wananchi katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tumeanza na hii batch ya mawakili 30 kwa kushirikiana na Tanganyika Law Society. Tunaamini tutaendelea kuwafikia wengi zaidi kadiri muda unavyokuja, lakini pia kadiri rasilimali zinapokuwa zimepatikana. Kwa hiyo.
Executive Director wa Human Rights Defenders Coalition. Nilipata nafasi ya kuongea na wanasemina leo, na hiyo nafasi nikaitumia kuwaelezea kuhusu namna ya kufungua kesi kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. Hii ni mahakama ambayo mimi nimeitumikia na kama mwanzilishi kwanza ni mimi niliyeianzisha na nikaitumikia kwa miaka 13 kabla sijateuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu Tanzania na baadaye kustaafu. Kwa hiyo rules nyingi nilishiriki kuziandika na baadaye zikarekebishwa mwaka jana. Kwa hiyo ni hali ya wanasheria kama wanataka kuitumia hiyo mahakama wajue ni kitu gani wafanye, wanatakiwa kufanya nini ili mashauri yao yaweze kusikilizwa na Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimewapeleka kupitia kwenye maandiko mbalimbali, kanuni zenyewe za sheria yenyewe hiyo za mahakama, treaty yenyewe, ule mkataba wenyewe ambao umesainiwa na nchi hizi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambazo ndizo nyaraka kuu za kutumia, na mambo mengine ambayo tunayaona hapa nyumbani au katika sehemu mbalimbali kama ni complicated, ni sensitive, ni nini. Lakini Mahakama ya Afrika Mashariki, na tumetoa udhibitisho wa jinsi ilivyosikiliza mashauri haya, yenyewe huenda yasiwe Yana hiyo taharuki kama ambayo tunakuwa nayo huku nyumbani. Hiyo ni mahakama ambayo mpaka sasa imejionyesha kama ni mahakama ya kutegemewa na imeundwa mahususi kwa ajili ya kusikiliza mashauri yanayoanzia nchi mbalimbali, serikali zenyewe ambao ni wanachama, watu binafsi na hata taasisi wanayo nafasi ya kuitumia hiyo mahakama bila kuwepo mapingamizi. Mengine yako kwa undani, nimeitoa kwa namna ya handouts, ina kurasa kama 30 hizi, na presentation zote zitabaki kwa taasisi kwa ajili ya wanafunzi wenyewe kujisomea na kujua nini cha kufanya zaidi. Asante.
Kwa waandishi wa habari leo, mi mada yangu ilijikita zaidi kwenye kuangalia nadharia, lakini vile vile vitendo katika kuwasilisha mashauri ya kupinga matokeo ya uchaguzi katika ngazi za wabunge na katika ngazi za madiwani. Na cha msingi hasa tuliwapeleka washiriki katika kujua utaratibu ambao wanaweza wakautumia katika kwenda mahakamani ili kulinda hizo haki za kupiga kura. Na tumeangalia pamoja na changamoto ambazo zinajitokeza, na kama mfumo wetu ulivyo, mfumo wetu unaanzisha mahakama ya iko mahakama kuu ambayo ndio inashughulikia kesi za uchaguzi za wabunge, lakini vile vile mahakama ya hakimu mkazi ndio inashughulikia mashauri yanayohusu uchaguzi wa madiwani. Na kama mnavyojua, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ikifika Oktoba katika uchaguzi wowote ule kunakuwa na matarajio kwamba kutatokea mapingamizi. Kwa hiyo washiriki hawa ambao ndio mawakili watawakilisha hawa wanaopinga na wale wanaotetea, na ni pande mbili. Na labda niseme tu kwamba kutetea haki ya kupiga kura ni jambo muhimu katika maendeleo ya nchi, kwa sababu ndipo wananchi wanapoweza kutekeleza haki yao ya msingi ya kushiriki katika utawala, ama kwa kupitia wawakilishi au moja kwa moja. Sasa uchaguzi unawapa wawakilishi wa wananchi, kwa hiyo ni nguvu aliyoko nayo mwananchi katika kuchagua nani atatawala nchi au ataendesha shughuli za bunge kwa miaka 5 ijayo. Na
Ni heshima kubwa kwamba tumekusanyika hapa kufunga au kuhitimisha mafunzo haya ya muhimu sana ya haki za kufahamu jinsi gani ya kuweza kufungua na kuendesha kesi zinazohusiana na masuala ya haki za binadamu, kesi za uchaguzi na vile vile namna gani basi tuweza kukuza utawala wa sheria katika nchi yetu. Wanasheria ni watu wa muhimu sana katika utawala wa nchi. Ni watu ambao wanafahamu sheria zinasemaje na jinsi gani zinatakiwa zitekelezwe, lakini wanatakiwa kunoa uelewa wao mara kwa mara. Kama ilivyokuwa imesemwa, sheria mpya zinakuwa zinatungwa mara kwa mara, lakini na vile vile wanakutana na vikwazo mbalimbali jinsi ya kuweza kuzitetea haki za wananchi, na pengine kunakuwa na vyombo vipya vinakuwa vimeundwa ambavyo vinatakiwa vifuatwe au vinashughulikia masuala ya haki za binadamu. Na vile kuna kuwa na changamoto za kiutawala, kwamba wakati mwingine inaonekana kwa kuwa hawa watu wanafahamu sheria, basi vikwazo na vikwazo zaidi vinazidi kuwekwa na kufanya kazi yao kuwa ngumu, au zile kesi wanapoziendesha matokeo yake wanapata maamuzi ambayo hayatekelezwi na kuanza kuathiri imani ya wananchi kuhusiana na utawala wa sheria katika nchi yao, kuhusiana na vyombo vya haki katika nchi yao, na basi unakutana kwamba kuna hiyo imani ikianza kupungua, uaminifu wa utawala wa nchi unapungua. Sasa nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, inaamini katika demokrasia na ni nchi ambayo ya jamhuri. Ni kwamba wote wananchi wote katika nchi, kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka rais, wote wanatakiwa kuwa chini ya sheria na hakuna hata mmoja wao anatakiwa kuwa juu ya sheria. Vile vile vyombo vya mahakama vinatakiwa kuweza kutoa haki kwa watu bila kumwangalia mtu usoni, bali sheria inasemaje na shauri lililoletwa mahakamani lina vitu gani, na mwisho wa siku hukumu ya haki iweze kutolewa.